Ndugu zangu Waislam, bado tunaendelea kueleza misingi ya Jamaati Tabligh. Tumeanza kuelezea msingi wao wa mwanzo, alkalimatu tayyiba, kisha tukaelezea msingi wao wa pili, as-salawatul khams. Leo ni msingi wa tatu, al-ilmu wadhikr. Msingi wa tatu wa Jama'atu tabligh, al-ilmu wadhikr. Qala al-ustadh Saifur Rahman ad-Dahlawi katika kitabu chake Nadhratun Abiratun I'tibariya hawla al-jama'ati at-tablighiyya, qala min usuli jama'ati at-tabligh al-ilmu wadhikr. Anasema hadha al-ustadh rahimahullah, makusudio yao ya ilmu ni kujua nguzo tano za Uislamu na pia kujua nguzo sita za imani na pia kujua fadhailul a'mal na pia kujua hikayat, visa vya kweli vya urongo na kweli. Hii ndio makusudio yao ya ilmu hawa Jamaatu tabligh. Wanakusudia mtu ajue nguzo tano za Uislamu na mtu ajue nguzo sita za iman na pia ajue mambo ya fadhailul a'mal na pia ajue hikayat na qasas, visa visivyo na msingi wowote, visa vya khurafat. Na wanapendekesha Jamaatu tabligh, wanapendekesha Waislamu wasome al-madhhabu al-Hanafi kwa sababu wao ni mutaasibin na madhhabu al-Hanafi. Kwa wanawaambia Waislamu wasome vitabu na madhhabu hiyo ya al-Imam Abi Hanifa an-Nu'man rahimahullahu ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Jamaatu tabligh hawakusudii ilmu iliyokusudiwa na Allah Azza wa Jalla na mtume wake. Wanakusudia ilmu hizo, pia wanakusudia al-aqaid al-kalamiyya, yale mambo ya falsafa wanaoyaita ni tauhid, hayo ndio wanaokusudia kwa ilmu. Jamaatu tabligh wanakimbia al-ilm بالمسائل العلمية والعلم بالأدلة من الكتاب والسنة. Hawahimizi wala hawaamrishi kujua masaili ya kielimu ya sheria, wala hawahimizi na kuamrisha watu wajue masail na wajue sheria kwa dalili za Qur'ani na Sunna, bali wanapiga vita jambo la kujua masala ya kielimu na kujua elimu ya kisheria kwa dalili za kisheria. Jambo hili wanalipiga vita na wanasema kwamba kujua almasail alilmiya biladillati shar'iyya min alkitabi was-sunna, hii ni katika jadal, ni katika mijadala iliyokatazwa, bali ni katika qil wa qal, ni katika mambo ya porojo kujua masail alilmiya na kujua masala ya kisheria kwa dalili za kisheria min alkitabi was sunna. Hii ni katika qil na qal, porojo zilizokatazwa. Pia wanajai kwamba kujua masala ya kielimu na kujua sheria kwa dalili hizo min alkitabi was sunna, hii ni elimu ya Iblis. Iblis ndiyo alikuwa na elimu hiyo, upande huo wa kujua masaili alilmiya bil adillati shar'iyya min alkitabi was sunna, hiyo ni elimu ya Iblis. Iblisi alikuwa na elimu hiyo. Wanasema qauluhu ta'ala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk qala ana khayrun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Allah azza wa jalla Alipomwamrisha Iblis amsujudie Adam, akamwambia jambo gani limekuzuia kumsujudia wakati nilipokuamrisha umsujudie? Ma manaka, qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, qala ana khairun minhu. Iblisi akajibu, mimi ni bora kuliko Adam, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo. Wanasema hii ndiyo jadal. Ibilisi alikuwa na elimu hiyo ya jadal, ya mijadala, anamjibu Allah hivyo. Na Ibilisi hana hoja, hii siyo hoja kwake, kwa sababu udongo ni bora kuliko moto. Udongo unamea mazao, watu wanapata vyakula kutokana na udongo huo. Udongo ndiyo asili ya mwanadamu, kuonesha udongo ni bora kuliko moto. Moto unaangamiza, moto unateketeza vitu, unateketeza watu na kuangamiza vitu. Kwa hiyo hoja ya Iblis ni hoja tata, haina msingi wowote. Kwa hiyo Jama'atu tabligh wanadai kwamba Iblis ni mjuzi zaidi, ana ilmu zaidi kuliko watu wote, kwa sababu ana elimu hiyo ya mjadala kama alivyosema hapa hivi alivyosema na kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni jahal, hii ni jahali ya wazi kwa Jama'atu tabligh. Lakini wa dhikr, anasema al-Ustadh Saifur Rahman ad-Dahlawi katika kitabu chake hicho Nadhratun Abiratun I'tibariya haula al-Jama'ati at-Tablighiyya, wanasema Jama'atu tabligh kuhusu dhikr, wanasema inna Allah azza wa jalla amarana bis-salati fi kitabihi al-aziz wa amarana bidhikri akthara mimma amarana bis-salah. Wanasema Jama'atu tabligh, Allah azza wa jalla ametuamrisha sala katika kitabu chake kitukufu Qur'an, lakini ametuamrisha dhikri sana kuliko alivyotuamrisha kusali. Wanasema sala tano ni faradhi, lakini faradhi sio sala tano peke yake, kwa sababu dhikri ameamrisha sana kuliko sala katika Qur'ani. Kwa hiyo dhikri pia ni lazima, si sala peke yake tano ni lazima, bali dhikri, kwa sababu Allah ameiamrisha sana dhikri katika Qur'ani kuliko alivyoamrisha sala. Hawajui jahal walionayo hawa Jama'atu tabligh. Anasema Saifur Rahmani Dahlawi rahimahullah, anasema kwanza kabisa walikusudia dhikr ni hivi hivi wanavyokusudia maulama wa sunna, kukumbuka alama za Allah azza wa jalla, kukumbuka neema za Allah azza wa jalla, kumtaja Allah azza wa jalla kwa adhkar almaathura, kutaja sifa zake na majina yake. Hivi ndivyo walivyofahamu alulama arabbaniyun kuhusu dhikr. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Lakini Jama'atu tabligh wakawacha tafsiri hiyo, wakenda kwamba adhikr ni hizi al-awrad al-manqula al-mubtada'a kutoka kwa masufi. Wasema dhikri ni hizi auradi zilizoletwa na masufi, hizi unazozisema la ilaha mara 600, la ilaha mara 600, illa Allah mara 400. Hizi ndio wanazokusudia kwa dhikr, alilmu wa dhikr. Hakadha Jama'atu tabligh wanavyokwenda kinyume na misingi yao. Wamepotosha msingi wa kalima tayyiba, wakapotosha msingi wa salawatul khams, pia wamepotosha msingi wao huu wa adhikru, alilmu wa dhikr. Elimu sio elimu iliyokusudiwa na Allah na mtume wake, dhikri pia sio iliyokusudiwa na Allah na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu almusta'an.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sanamu la tatu na sanamu la nne, Jama'atu tabligh wanadai kwamba kuna masanamu matano. Tumeelezea masanamu mawili kwa madai yao, tukaeleza kwamba sanamu la kwanza atakasub, ni kutafuta riziki hata kama ni ya halali. Hili ni sanamu kwa sababu linazuia watu kujiunga na Jama'atu tabligh. Watu wanapofanya kazi, wakenda katika kazi zao, ile kazi inawazuia kujiunga na Jama'atu tabligh, kwa wanaita hiyo kazi hata kama ni ya halali, wanaita ni sanamu, ni ushirikina. Pia sanamu la pili wanasema as-sadaqat walqurubat walwalaat, kutoa sadaka. Haya mambo ya kutoa sadaka wanasema pia yanazuia watu kujiunga na Jama'atu tabligh. Khuruj, inazuia watu na khuruj ya bid'a yao ya Jama'atu tabligh. Leo ni sanamu la tatu. Anasema al-Ustadh Saifur Rahman Ad-Dahlawi rahimahullah, sanamu la tatu wanasema ni an-nafsul ammaratu bisu, ni nafsi yenye kuamrisha sana maovu. Hili ni sanamu pia kwa sababu linazuia watu katika kheri, kwa sababu pia linazuia watu kujiunga na Jama'atu tabligh. An-nafsul ammaratu bisu, nafsi yenye kuamrisha sana maovu. Hii ni katika sanamu na ni katika ushirikina. Sheikh Hamudu Tuwaijiri rahimahullah anasema maneno ya Ustadh Saifur Rahmani Dahlawi haya, hii ni katika talbis wa min qalbi alhaqaiq. Maneno haya ya kwamba eti msingi wao ni nafsul ammaratu bisu, hii ni katika kubabaisha kwao na ni katika kubadilisha uhalisia. Wanabadilisha uhalisia Jama'atu tabligh. Kwa nini? Yaqul, kwa sababu hawa Jama'atu tabligh nafsi zao ndizo zinazoamrisha sana maovu. Wao ndio wana uhakika na wao ni aula kuitwa kwamba nufusul ammaratu bisu. Wote Jama'atu tabligh na wafuasi wao wanaamrisha, wanafuata nafsi zinazoamrisha maovu, kwa sababu hawa ni ahlul bid'i wal ahwa wal jahli wal dalal. Sheikh Tuwaijiri rahimahullah sema hawa ni watu wa bid'a, nafsi zao zimewapeleka kwenye bid'a, nafsi zao zenye kuamrisha maovu zimewapeleka kwenye bid'a. Anasema na wale wakubwa wao, wale viongozi wao, maftununa bilqubur, wamefitiniwa kwa makaburi, wanakwenda kuomba makaburi, wanakwenda kuomba maiti. Anasema Sheikh Tuwaijiri rahimahullah, anasema watu wanaowapinga Jama'atu tabligh na watu walio mbali na Jama'atu tabligh, hawa wana an-nufusul mutmainna, nafsi zao ni zenye kutulizana katika kheri, kwa sababu wamewaepuka Jama'atu tabligh wenye an-nufusul ammaratu bisu. Jama'atu tabligh ndio wenye nafsi zinazoamrisha maovu sana nafsi zao, kwa sababu wanafanya mambo ya bid'a. Kwa hawakujiepusha na msingi wao huo, bali wao wamejipamba na msingi huo wanaotahadharisha watu. Naam, ndugu zangu Waislamu, naam, kila mmoja anatakiwa aidhibiti nafsi yake. Nafsi inaamrisha sana maovu, kama qalat imra'atul aziz, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Naam, nafsi inaamrisha sana maovu. Kila mmoja katika Waislamu anatakiwa aidhibiti nafsi yake, aimiliki nafsi yake, sababu nafsi inaamrisha sana maovu. Nafsi ndio inaamrisha haramu, nenda kale riba, nenda kanywe tembo, nenda kazini. Ni nafsi ndio inaamrisha sana maovu kuliko kuamrisha kheri na kuliko kuamrisha mema.
Lakini wao msingi wao wameingia katika mtego wao huo huo, kwamba nafsi zao ndizo zinawaamrisha kwenye bid'a, ndizo zinawaamrisha kwenye usufi. Sanamu jingine wanalolisema Jama'atu tabligh, alhawa, alhawa, ittiba'u alhawa, kufuata hawa za nafsi. Sheikh Tuwaijiri rahimahullah anamkosoa Saifur Rahmani Dahlawi rahimahullah kwa msingi huu pia wao Jama'atu tabligh kwamba alhawa, sababu wao wenyewe wanafuata hawa za nafsi zao. Jama'atu tabligh wanafuata hawa za nafsi zao kwa sababu wao wanajinasibisha, wao wanajilazimisha, wayatathabatun bituruqi sufiyya al-arba'a. Jama'atu tabligh wanajilazimisha na njia za kisufi nne: aljashtiya, as-sarudiyya, an-naqshbandiyya wal-qadiriyya. Hizi ni njia za kisufi wao Jama'atu tabligh wanazo. Kwa hiyo hawa wao ndio walofuata hawa za nafsi kuliko watu wengine, kwa sababu nafsi zao zile kuamrisha maovu sana, na hawa wao ni wafuataji wa hawa za nafsi zao kwa sababu ya kufuata njia hizi za kisufi. An-Naqshbandiyya was-Sahrudiyya wal-Jashtiyya wal-Qadiriyya ni njia za kisufi, wao wanazitegemea na kuzifuata njia hizi. Amiri wao Inamul Hussein, amiri wao Jamaatu Tabligh, sio mwanzilishi wao Muhammad Ilyas, la, amiri wao Inamul Hussein, yeye anafanya bai'a, watu wanampa bai'a kutekeleza njia hizi nne za kisufi. Wafuasi wake wanampa bai'a kwamba watakuwa chini yake na watatekeleza njia hizi nne za kisufi. Hawa Jamaatu Tabligh, kwa watu ni wao ni watu wa hawa, wa kufuata hawa za nafsi zao. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo haya masanamu wanaoyasema na kutahadharisha watu masanamu haya, wao wameingia katika masanamu haya na wameingia katika mitego yao wenyewe walioiweka. Ndugu zangu Waislamu, hutuba hizi ni za kuwatahadharisha Waislamu. Narudia na kariri, hutuba hizi ni kutahadharisha Waislamu wasijiunge na Jamaatu Tabligh. Ndugu zangu Waislamu, ni jamaa potofu katika vikundi vilivyopotea katika Waislamu, ni kikundi cha Jamaatu Tabligh, na kina maovu mengi, kina bid'a nyingi za vitendo na vya maneno. Waislamu wanatakiwa wajitahadhari, wajiweke mbali na Jamaatu Tabligh hii inayoendelea duniani. Ni jamaa imesambaa dunia nzima, Jamaatu Tabligh na bid'a zao zote, lakini bado kuna baadhi ya Waislamu, bado baadhi ya Waislamu hawajawajua. Kwa tunaendeleza hutuba hizi ili Waislamu wawajue, ili tutahadhari nao. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا برحمتك يا أرحم الراحمين.